Miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala almautu. Mauti ni miongoni mwa viumbe vya Allah. Mauti ni kiumbe ambacho kimeumbwa. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba siku ya Kiyama, baada ya watu wa peponi kuingia peponi na watu wa motoni kuingia motoni, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta kiumbe maiti au mauti hali ya kuwa katika umbile la kondoo, alafu kisha itatoka amri ya mauti kuchinjwa, alafu kisha wataambiwa watu wa peponi ya kwamba wakae milele hakuna kufa. Kadhalika na watu wa motoni wataendelea kupata adhabu, hakuna kufa. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, ay nafsul manfusa, kila nafsi ambayo yenye kupumua bila shaka itaonja mauti. Katika hutuba yetu ya leo tutakumbushana ahwalu yaumil qiyama, vitisho vya siku ya Kiyama, kwamba siku ya Kiyama kuna vitisho vipi, na hakuna ambaye amevielezea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye akambainishia mtume wake na mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwa masahaba. Hivyo Allah ayosema ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika hapana vingine, kila mmoja wenu nyote nyinyi mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama kwa yale ambayo mnayoyatenda katika ulimwengu, ni mamoja yawe mema au ni mabaya, hayo ndio ambayo umeyachuma katika ulimwengu. Kisha Allah akasema faman zuhziha anin nari, yule ambaye atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata faqad faz, akaingizwa katika pepo, bila shaka huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, Allah yosema hayakuwa maisha ya dunia, haikuwa starehe ya dunia. Wama alhayatu dunya, haya maisha ya dunia hayakuwa chochote illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe ambayo ni kuhadaa, starehe ndogo sana. Lakini jambo ambalo watu wengi leo tukahadaika, tukasahau akhira yetu, tukasahau ya kwamba kuna vitisho ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviandaa siku hiyo. Wewe Muislamu unajiandaa vipi na vitisho hivyo? Utavikabili vipi vitisho vya siku ya Kiyama? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto. Muislamu unajiandaa vipi? Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dunya hulwatun khadratun, hakika dunia ni kijani, ni tamu, inapendeza. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, hakika dunia ina mambo mengi, dunia ni kijani, na kijani cha dunia miongoni mwa mambo ambayo yakaifanya dunia, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wanawake, watu wakahadaika kwa wanawake, kwa starehe za mali na mengineyo. Ina dunia hulwatun khadratun, hakika dunia ni tamu, dunia ni kijani. Kisha Mtume salama akasema wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekeni katika dunia. Fayanzuru kaifa ta'malun, ila kutazameni vipi mtafanya, mtatenda nini. Min hadithi Abi Sa'id radiyallahu ta'ala anhu. Ayuha almuslimun, mauti ni kila nafsi itaonja, ni mamoja kifo chako kiwe katika njia ya baharini au katika njia ya moto au katika njia ya ajali au kitandani, lakini tambua kwamba lazima utaondoka duniani. Qala shairu, Anasema mshairi, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi, yule ambaye asiyekufa kwa upanga kwa jihadi atakufa kwa njia nyingine yoyote. Akasema taaddadat alasbabu walmautu wahidun, sababu zimetofautiana, lakini tambua kwamba kifo ni kimoja. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala, na anasema Allah katika surat Al-Hadid aya 20, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil awladi fil amwali wal awlad ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema ya kwamba i'lamu, tambueni ya kwamba annama alhayatu dunya, hakika hapana vingine hayakuwa haya maisha ya duniani, laibun wa lahun wa zinatun, miongoni mwa mambo ambayo yaliyomo katika dunia ni upumbao, kadhalika mchezo, kadhalika ni mapambo, wa tafakhurun bainakum, na kujifakarisha baina yenu, watu wakashindana, watakathurun fil amwali wal aulad, kadhalika na kushindana katika mali na watoto. Mimi nina mali, mimi nina watoto bana, utaniambia nini? Haya ndio mambo ambayo tunaojifakharisha kwayo, tukasahau kujiandaa na ahwali na vile vitisho vya siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akituelezea maisha haya ya dunia, kwa yule ambaye mwenye kukaa na kutafakari, amepigia mfano wa maisha yangu na ya kwako, kuanzia ulipozaliwa mpaka hapo ulipo, kama ni mtu mzima, kama ni kijana. Allah akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, maisha haya ya dunia ni kama vile mfano wa mvua. Mvua ikanyesha, mvua kubwa ikamfurahisha mkulima, mimea yake, mazao yake yakapendeza, yakawa mazuri. Kisha Allah akasema thumma yahiju fatarahu musfarran, kisha yale mazao baada ya kuwa ni kijani kibichi yamependeza, Allah akaleta jua, yale majani mazao yako ukayaona musfarran, yakageuka yakawa ni mabua, yakawa ya kijanjano, ikawa ni vipande vipande vimekatika katika. Thumma yakunu hutaman, kisha yakawa ni mabua ambayo ni makapi, hayana kitu, hali ya kuwa mvua imenyesha, mazao yamependeza, lakini baada ya muda yale mazao yakawa ya njano, yakawa ni makapi, vipande vya mabua. Allah akasema wa fil akhirati adhabun shadidun, na uko akhira kuna adhabu iliyokuwa kali, lakini pia wa maghfiratun min Allah wa ridwanu, na msamaha utokao kwa Allah, kadhalika na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo sana na hadaa. Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano maisha ya dunia ni kama maisha ya mwanadamu. Binadamu anapozaliwa anakwenda mpaka anafikia kuwa ni kijana, anakuwa barobaro, akivaa nguo inapendeza, akipiga perfume inanukia, akitembea mwenyewe anadunda, anatembea kwa jeuri. Hivyo ndivyo mazao yanapofikia na kuwa kijani kibichi kimestawi, lakini mpaka inafikia wakati kwa umri uliokuwa nao unakuwa mtu mzima. Thumma yahiju fatarahu musfarran, kisha yanakuwa yale mazao yanakuwa mabua, yanakuwa njano, unakuwa mtu mzima, unakuwa ni mzee. Kama ulikuwa unaoga maji yalikuwa hayakai, yanafikia hatua yanakaa. Ukioga maji yanakaa mabegani kwa sababu ya uzee. Mashavu ya vitukuta vinaingia ndani kwa sababu ya umri.
Haya ndio maisha ya dunia. Kama ulikuwa wafanya kazi ni dandas, hustahili tena kufanya kazi. Hayo ni maisha ya dunia. Allah ashatuelezea ndani ya Qur'ani kwamba Muislamu lazima atafakari, atambue kwamba umri uliokuwa nao, umri unaokwenda nao, mwisho wake ni mfupi sana. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika watu wanaondoka makundi kwa makundi, mmoja baada ya mwingine. Inna dunya hulwatun khadratun, hakika ya dunia ni tamu, ni kijani kibichi, bali na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha, na hivyo Allah atakuwekeni katika dunia, fayanzuru kaifa ta'malun, atazame vipi mtafanya nini nyinyi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia kuhusiana na wale ambao wasiojali, vipi wanajiandaa, wanajipangaje kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i Allah, hakika hapana vingine wamepata hasara wale ambao waliokadhibisha kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-An'am aya ya 31. Ibadallah, waqad akhbara Allah annahum sayudrikuna khata'ahum, Allah ameelezea kuhusiana na watu hao ya kwamba watayadiriki makosa yao. Waqad akhbarahum, na ametuelezea kwamba wayandamuna hina la yanfa'uhum nadamun, na Allah akatuelezea kwamba hao siku hiyo watajuta, lakini wakati ambao hautomnufaisha mtu majuto yake. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina anzala Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama pale Allah alipoteremsha aya inayosema wa andhir ashirataka alaqrabin, e Muhammad, waonye jamaa zako wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaonye jamaa zake wa karibu. Akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama ilivyokuja katika hadithi, ya ma'shara Quraishin, enyi kongamano la Makureishi, ishtaru anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Mtume anawaambia jamaa zake wa karibu kwamba okoeni nafsi zenu, akiwemo Fatima. Mtume anamwambia binti yake, ya Fatima bintu Muhammadin, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'an. Mtume anamwambia binti yake kwamba niombe chochote katika mali nitakupa, lakini tambua ya kwamba sitokusaidia chochote mbele ya Allah, mimi na wewe. Mtume anamwambia shangazi yake Safia kwamba ewe shangazi yangu, sitokusaidia chochote mbele ya Allah. Mtume anawaambia Makuraishi, wewe na mimi tategemea nini Uislamu katika hii dunia? Tukakaa tukajisahau, tukashughulishwa na dunia yetu, tukasahau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Shuara aya 88, akielezea siku hiyo vitisho vyake namna vilivyo, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salimin, isipokuwa yule ambaye atamwelekea Allah, atamwendea Allah kwa moyo uliosalimika. Biqalbin salimin, moyo umesalimika na mambo ya bid'a, moyo umesalimika na khurafat, moyo umesalimika na maasi na madhambi, moyo umesalimika na mambo ya shirikiyati. Biqalbin salimin, tazama moyo wako kwamba wapo umesimama katika toa ya Allah au ala aksi min dhalik, kinyume chake.
Kwani siku hiyo ni siku ambayo Allah yuwasema ya kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi, atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, kadhalika atamkimbia sahiba wake, mkewe. Mke ameitwa sahiba, unasuhubiana muda wote uko naye, ambaye wewe na yeye mnajifunika shuka moja, lakini siku hiyo yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, mtu atamkimbia mwanawe. Leo ni wangapi wanashindwa kuwaambia wake zao suala ibada, suala hijab ya kisheria? Tuogopa wake zetu wa nyumbani kusema haki. Leo wangapi tuna watoto tunashindwa kuja nao msikitini? Leo wake zetu wanaswali majumbani, wewe umekuja kuswali, mkeo anaswali. Waislamu, sisi wajibu wetu ni kuambiana, kwa sababu hii ni amana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Surati Abasa aya 34 mpaka 37. Amepokea Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusiana na hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Mtume yosema tuhsharuna hufatan uratan ghurla, enyi wanadamu, enyi Waislamu, tuhsharuna hufatan, mtafufuliwa siku hiyo mkiwa bea pasina kuwa na viatu, uratan, uchi wa nyama, ghurlan, kama ulivyozaliwa, pasina kutailiwa, pasina khitani. Faqalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayubsiru au yara ba'duna aurata ba'dhin, hivi ewe Mtume wa Allah, siku hiyo ya Kiyama, je, baadhi yetu watatazama nyuchi za wengine? Qala ya fulanatu, Mtume akasema ewe fulani, nakratul maksudi, ewe fulani, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihim, siku hiyo kila mmoja atakuwa na jambo lake linamshughulisha. Hakuna ambaye atakuwa na nafasi ya kutazama uchi wa mwenzie. Haya maswali au swali hili Fatima alimuuliza pia Mtume, ya abi, ewe baba yangu, vipi nitakutazama siku hiyo? Mtume akamwambia siku hiyo kila mmoja atashughulishwa na mambo yake, hakuna atakayekuwa na muda wa kutazama uchi wa mwenzie. Sikwambii uchi wako mwenyewe. Si mambo mepesi Waislamu kama tunavyofikiria kibinadamu. Haya ni mambo ambayo Allah ameandaa na Mtume anaelezea, ni wahi. Akasema Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun. Ma'shara almuslimin, waqad takara dhikru dhalika al-yawm fi al-Qur'an al-Karim, imekaririwa kutajwa siku hiyo ndani ya Qur'ani tukufu, wa ala lisani nabii, kadhalika vile vile imekaririwa kutajwa siku ya Kiyama juu ya ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tahadhiran lana wa indharan, kutahadharishwa sisi kadhalika na kuonywa, walinastaida lidhalika alyawmi, na ili tujiandae na siku hiyo ya Kiyama, ya kwamba kila mmoja wetu lazima ajiandae na siku hiyo bil amali salihan, kwa kufanya amal ambayo iliyokuwa njema, li'annahu la najata min akhtari dhalika alyawm, hakuna kuokoka siku hiyo kutokana na hatari yake, illa bil a'mali saliha, isipokuwa kwa kufanya amal ambayo ni njema. Aqulu hadha.
Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Ayuha almuslim, tarju an-najata wa lam tasluk masalikaha. Ewe Muislamu, unahitajia kuokoka mbele ya Allah na wala upite zile njia zake. Bila shaka kuokoka mbele ya Allah kuna njia lazima uzipite njia hizo. Ndugu zangu katika imani, katika hii dunia usijalie kwamba ni sehemu ya noba, sehemu ya zamu. Ameondoka babu, akaondoka bibi, akaondoka baba, akaondoka mama, ima akaondoka mke au akaondoka mume au akaondoka mtoto. La, ukajalia kwamba haya ni maisha. Qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anasema Abdullah ibn Umar, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibai, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mabega yangu. Ibn Umar anasema alishika mabega yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema akimwambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, kwamba katika hii dunia wewe unapita, katika hii dunia wewe ni mgeni. Siku zote mgeni huwa anachukua zadi anaondoka, anachukua masurufu yake anaondoka. Mpita njia huwa hajengi. Lakini sisi Waislamu, hasa Waislamu wa zama hizi, kwamba duniani tushafika, na mtu akifa anasikitika sana, kwa maana ameacha maisha, ameacha starehe. Na bahati mbaya pengine mtu huyo awe ana mali, ataambiwa ah, maskini ameacha gari zake, ameacha nyumba. Yeye ni nani? Ikiwa Allah anamwambia mtume wake, afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut, ikiwa wewe Muhammad utakufa wao watakaa milele? La, bali kila nafsi tambueni ya kwamba itaonja mauti. Lakini wewe Muislamu, kwamba ni istidadi ipi ambayo umeifanya, jambo gani kubwa ambalo wewe umeliandaa kwa siku ya Kiyama? Wakana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma yaqul, Abdullah ibn Umar alikuwa akisema, idha amsayta fala tantadhiri sabaha, pindi ukifikiwa na jioni fanya amali njema, usisubiri asubuhi. Ikifika jioni, pambana Muislamu, weka malengo kwamba kheri gani nimeifanya, lau kama malakul mauti atanishukia, kipi nimekifanya kwa leo? Muulize Muislamu au kaa mwenyewe jiulize, ndani ya wiki, mwezi uliopita, kheri ipi umeifanya kubwa? Lakini tukikuuliza mambo yako binafsi, mpaka leo inakushughulisha. Hivi ndivyo Uislamu kulivyo. Wa idha asbahta, akasema Ibn Umar, na pindipo ukifikiwa na asubuhi fanya kheri, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni. Wa khudh min sihatika, basi kwa afya yako itumie afya yako, limaradhika, kwa ugonjwa wako, kwa sababu katika vitu ambavyo havitarajiwi kudumu afya. Leo ni mzima, pengine kesho ukawa mgonjwa. Tumia fursa uliyokuwa nayo, afya yako uliyokuwa nayo. Lakini leo wangapi wanatumia fursa hizo katika mipira, katika kombe la dunia? Ni maradhi ambayo yameukumba umma wa Kiislamu. Waislamu hakuna wanachoshughulishwa zaidi ya mipira, kila Muislamu, mpaka baadhi ya wanawake. Ya subhanallah, fa in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri falmusibatu a'zam. Ikiwa hujui basi tambua kwamba huu ni msiba, na ukiwa unajua msiba unakuwa ni mkubwa zaidi. Katika mambo ambayo ni ya haramu ya kupoteza umri ni masala ya mipira.
Ni maradhi mabaya kabisa, kama vile wanaotumia madawa ya kulevya au wavuta bangi. Na wewe ulevi wako ni mipira, unashabikia jambo la haramu, unaliafiki, unaunga mkono. Allah anaasiwa, ndani yake kuna riba, kuna kamari, watu wanacheza uchi, Muislamu unashabikia. Ya subhanallah, mnaelekea wapi Waislamu? Mpaka leo Waislamu, mpaka siku za Ijumaa tunaingia misikitini na majezi mipira, kwa sababu ya athari mbaya ambayo imetuathiri. Tunashindwa kutambua kwa nini tupo katika dunia. Ndugu zangu katika imani, tumia muda wako kwa haya ambayo tunayosema, pambana uyafanyie kazi. Ni wangapi ambao Allah amewapa mitihani ya maradhi? Wewe una afya, una swali, umesimama, huna shida yoyote katika mwili wako. Lakini je, kuna wangapi ambao wanakaa wanatamani wakasimama? Itakuja kufikia wakati pengine neema ikaondoka ya afya uliyokuwa nayo, hujaitumia katika kusimama katika ibada. Tumia fursa uliyokuwa nayo, swali swala za sunna. Tumia fursa uliyokuwa nayo, qiyamul layl. Subiri Ramadhani mpaka Ramadhani, kaa usome kitabu cha Allah. Leo ni wangapi tutashughulishwa na simu, tuna chati, baada ya salamu tunaingia kwenye mitandao. Hatuna muda wa kufanya adhkari, hatuna muda wa kumtaja Allah, hatuna muda wa kukaa kusoma kitabu cha Allah. Si alfajiri si magharibi, kila mmoja akashughulishwa na dunia. Lakini ikifikia muda wake twahitajia dunia katika dini ya Allah, dunia haionekani, kila mmoja anakuambia hali ngumu. Hivi ndivyo Waislamu wa zama hizi. Qala shairu, anasema mshairi, wa kam min sahihin mata bighairi illatin, ni wangapi ambao wana afya nzuri wamekufa pasina kuwa na sababu. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, na ni wangapi katika wagonjwa ambao wanaishi milele, wanaishi muda mrefu duniani. Mgonjwa anakaa muda mrefu mpaka inafikia hatua anageuzwa kitandani. Wewe una afya yako, usijione kwamba ni mzima, weza sekunde tu kaondoka duniani. Jana usiku kuna ndugu yetu ameondoka duniani, Kahama, Allahu yarhamu. Amemaliza kula chakula baada ya isha, anamaliza dakika 5 nyingi, naambiwa dakika 5 nyingi, anasema najisikia vibaya, akaondoka duniani. Hakuumwa kichwa wala kucha. Wewe nani? Kaa utafakari Muislamu. Na ni wangapi katika wagonjwa wako kitandani wanageuzwa mpaka inafikia hatua tunatamani wanakutamania kufa. Ayuha al-ikhwa, yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi anasema ya kwamba qumtu ala babil jannati, Mtume anasema nilisimama mimi katika mlango wa pepo, fa idha amatu man dakhalaha almasakinu, asema wengi katika watu ambao waliokuwa wanaingia peponi ni maskini. Na Mtume ndio alisimama katika mlango huo, wengi waliokuwa wanaingia katika pepo ni maskini. Kisha sema wa ashabul jannati mahbusun, na watu ambao matajiri ambao ni katika watu wa peponi wameziwiliwa kuingia peponi. Ghaira anna ashaba nari qad umira bihim ila nari, isipokuwa matajiri ambao ni watu wa motoni, hawa waishaingia motoni. Mtume amesimama katika mlango wa pepo, anasema wengi waliokuwa wanaingia peponi ni maskini na matajiri wengi walizuiliwa. Kwa nini wazuiliwe matajiri? Lazima wakaguliwe kwanza mali zao. Ama Wale matajiri ambao ni watu wa motoni washaingia motoni, amri ishatoka. Wa ashabul janni mahbusun, na watu wa motoni, wa matajiri ambao watu wa motoni, watu wa peponi, matajiri ambao ni wa peponi wamezuiliwa kwanza zihesabiwe mali zao. Ghaira anna ashaba an-nari, isipokuwa wale watu wa motoni ambao ni matajiri, kad umira bihim ila nari, washaamrishwa, washaingia motoni siku nyingi. Kisha Mtume akasema, waqumtu ala babi nari, na nikasimama mimi katika mlango wa moto wa motoni. Fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa'u, wengi katika watu ambao waliokuwa wakiingia motoni ni wanawake. Kwa nini wanawake? Na kwa nini matajiri? Matajiri wengi mali zao wanachuma wengine katika njia halali, wanatoa katika haramu, mipira na mengineyo. Watu wanatoa wasifiwe, lakini katika kheri dini hawako hivyo. Wanahitajia watoe, imaonekane kwenye matv au taarifa kwenye maredio na sehemu nyinginezo, watatoa. Na wengine mali zao wanachuma za haramu, mambo ya riba na mengineo, watakwenda kuzuiliwa. Kwa nini wanawake? Yakfuruna al-ashira, ayakfuruna billah? Je, wanamkufuru Allah? La, yakfuruna bil-ashira, takfuruna al-ashira. Wanawake wanapinga kheri za waume zao. Wengi katika wanawake ni wenye kupinga kheri siku zote. Mwanamke akiambiwa kheri na mumewe hayuko tayari kufanya, kwamba jambo hili haramu hayuko tayari kuliacha, jambo hili la kheri hayuko tayari kulikimbilia. Hivi ndivyo wanawake wengi walivyo. Enyi kina mama, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na simameni katika kuwalea watoto wenu wa kike, kadhalika na wa kiume katika majumba yenu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi mtaulizwa, nyote ni wachunga na mtaulizwa juu ya uchunga wenu. Walmar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, naye ataulizwa vipi umesimamia nyumba ya mumeo. Wanawake, twakuhusieni ya kwamba mmesimama katika suala la hijabu, basi iwe hijabu ya kisheria, isiwe ndani yake ina utata na shubuhati. Hadithi muttafaqun alayhi. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa yaqulu almustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la tazulu qadama abdi yawma alqiyama, hautobanduka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hata yusala an arba'i, mpaka aulizwe mambo manne. An umri fima afnah, umri wake ameumalizaje? Umri uliopewa na Allah umeumaliza vipi? Wa an jismihi fima balah, kadhalika kiwiliwili chake amekichakaza kwenye nini? Kuna watu wachakaza viwiliwili vyao katika pombe, kuna wengine mirungi, wengine ugoro, wengine pariki, wengine sigara, wengine wanawake, zinaa. Haya ni mambo yanaharibu umri. Umri wako unaomalizia katika maasi na madhambi, utamjibu nini Allah wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utajibu kitu gani? Muda wako unautumia katika mipira. Leo kuna baadhi ya Waislamu wanaswali kabla ya muda ili wawahi kwenye mpira, lakini na anafunga biashara zao mapema, anaswali mapema aende mpirani, lakini hajawahi kufunga mapema awahi msikitini. Huu ni msiba wa Uislamu mkubwa. Wa an ilmihi fima faala fi, na elimu yake mtu ameifanyia nini? Wa an malihi, na mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali umeichumaje na mali umeitoa vipi? Ndugu zangu katika imani, anasema Ibn Muflih Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, Anasema alajibu anna kathira min an-nasi yanuhuna ala khirabi diyari, asema katika mambo ya ajabu, ajabu kubwa, wengi katika watu zama hizi wanalalamika, bali wanapiga makelele, wanasikitika, miji imeharibika, majumba yameharibika, wa qillat al-arzaq, riziki pia imekuwa chache. Zama hizi watu wanalalamika sana, maisha yamekuwa magumu. Wa dhammi zamani, na kutukana nyakati. Zama hizi bana, utawala, watu wako hivyo, wanalalamikia watawala. Wewe umefanya nini? Wewe kama wewe umefanya nini katika ulimwengu? Hii dini ya Allah umeifanyia nini? Akasema wa ghalai al-as'ar, na bidhaa kuwa juu, bei vimepanda vitu. Akasema lakinnahum ma nahu yawman, haijawahi kutokea hata siku moja wakasikitika siku moja tu, ala ghurbati din, ya kwamba dini inaonekana ngeni kwa watu. Muislamu gani aliye kukaa kutafakari kwa nini baadhi ya Waislamu wanauona huu Uislamu ni mgeni? Kwa nini? Wa mautu sunani, kadhalika na kufa kwa sunna. Sunna zinakufa. Ulishawahi kusikitika? Ushawahi kujiuliza? Wa tafsil bid'i, na bid'a zinaenea, mambo ya uzushi katika dini. Walam yabku ala taksirihim, na wala haijawahi kutokea wakalia juu ya kuzembea kwao. Wadhalika, nini sababu? Asema wadhalika bisababi dhafi imanihim, haya yote ni kwa sababu ya udhaifu wa imani zao. Imani inapokuwa dhaifu, huwezi ukakaa kutafakari Uislamu, utatafakari familia yako, utatafakari maisha yako. Na hivi ndivyo ilivyo. Waislamu wengi tunatafakari maisha yetu, tunasahau dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika bisababi dhafi imanihim wa idhami dunya fi uyunihim, miongoni mwa sababu dunia tumeiweka kuwa ni kubwa mbele ya macho yetu, ndio jambo ambalo ni ahamu. Ndugu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha arada Allahu bi'abdin khairan, pindi Allah akimtakia kheri mja, ista'malahu, anamtumia. Allah akimtakia kheri mja wake anamtumia. Faqila, pakaulizwa, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, vipi Allah anamtumia mja wake? Qala, akasema yuwaffiquhu li'amali salihi qabla al-maut, Allah anamwafikisha mja kufanya matendo mema kabla ya kuondoka duniani, kabla mauti. Hadithi ya na Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ni hadithi ambayo sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahih al-Jami'. Ibadallah, la yazalu alimun yamutu wa atharu lilhaqi yadrusu. Tambueni ya kwamba haijaacha kuwa yenye kuendelea. Wanachuoni wanaondoka duniani, wanachuoni wanakufa, lakini pia athari ya haki inafutika. Ukisikia mwanachuoni kaondoka, basi tambua ya kwamba athari ya haki inaondoka. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ya ayuha nnasu, enyi watu, alaikum bililmi qabla an yurfa, enyi watu jilazimuni, ismu fi'il amri, jilazimisheni na kusoma kabla elimu haijaondoshwa. Fa inna min raf'ihi, kwani hakika kuondoshwa kwa elimu, an yuqbadu ashabuhu, ni kuchukuliwa kufishwa watu wenye elimu. Wanapoondoka wenye elimu, Ndio elimu inaondoka. Usije ukadhania kwamba wapo mashehe wengine, yuko fulani, yuko fulani, ashaondoka yule na elimu yake, jamii ilikuwa inanufaika nayo. Wewe unanufaika na nini? Ikiwa sisi katika mujitama ambao tunauishi tuonekana mashehe, tuonekana tuna elimu, hali ya kuwa wanachuoni wakubwa ambao kwa elimu zao hatuwezi tukafikia theluthi, robo vumbi ya elimu yao hatuwezi kufikia, lakini wanaondoka, tabakia sisi ambao wewe watuona sisi mashehe. Hao wanachuoni wakubwa wanaondoka, wewe unanufaika nini katika elimu? Lazima Muislamu kae na utafakari, usijalie kwamba ni maisha tu, ni noba. La. Akasema ya kwamba wa iyyakum watabadua watanattua, tahadharini na kujiingiza katika mambo ya bid'a, kadhalika na katika kufanya ghuluu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaykum bilatiq, jilazimuni na dini kongwe ya Uislamu, shikamanani na Uislamu ambao ni dini kongwe. Fa innahu, kwani anasema ya kwamba hakika yake mambo yalivyo, sayakunu fi akhiri hadhihi al-umma, itakuwa mwisho wa umma huu, aqwamun yazumuna, kutakuwa na watu ambao wanadai annahum yad'una ila kitabillah, kwamba wao wanalingania katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad tarakuhu waraa dhuhurihim, hali ya kuwa kitabu cha Allah wamekiacha nyuma ya migongo yao. Na hivi ndivyo ilivyo Waislamu wengi leo, kitabu cha Allah tumekiacha. Akasema tena Abdullah ibn Mas'udi, wal ilmu kabla kalamihi, kabla maneno yake, tambueni ya kwamba wal ilmu yuqbadu shay'an fa shay'an, elimu inachukuliwa kidogo kidogo, hatua baada ya hatua. Ndipo akasema Abdullah ibn Mas'udi, innaha qabdatun, hii elimu ni kuchukuliwa, ni qabdan baada ya qabdan. Akasema ya kwamba fa idha mata alimun dhahabat qabdatun, tambueni ya kwamba elimu ikiondoka, akiondoka mwanachuoni, basi ishaondoka sehemu katika elimu. Dhahabat qabdatun inaitwa ismu marra, inakuwa ishaondoka, au ismu masdar, inakuwa ishaondoka hiyo elimu. Tambueni ya kwamba Sheikh Ubaid rahimahullahu ta'ala ni alim, Allah mrehemu, ni mwanachuoni mkubwa, ni pigo duniani wa ahlu sunna wal jamaa. Lakini wewe unalitambua hilo kwamba je, ni juhudi gani unaifanya katika kusoma dini yako, ili ukiondoka mbele ya Allah kuna mambo utayaacha katika misingi yake. Kule kusoma, utakapokuwa pengine uko hai, una mali huna mali, utaacha wasia. Lakini leo ni wangapi ambao wanalala hali ya kuwa na wasia chini ya mto wao? Mtume anasema asilale mmoja wenu ndani ya siku tatu isipokuwa ameandika wasia, kwamba mimi nikifa moja mbili tatu, au waona kwamba ukiandika wasia ndio unakufa. Ndivyo watu wengi walivyo, kwamba anaona asipoandika wasia ataendelea kuishi. Tusifikirie Waislamu mawazo kama hayo, tupite katika misingi ya dini, kwa sababu baada ya kufa pengine ukatuletea tabu kwa ndugu zako katika mujitamaa. Toa wasia, mali yako vipi iende, watoto wako nani awasimamie? Unaondoka duniani unaacha watoto,